Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amekashifu hatua ya chama kipya People's Liberation Party PLP kuchagua rangi ya zambarau kama rangi yake kuu, akisema kuwa rangi hiyo ina hati miliki na inamilikiwa na muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua katika hotuba ya awali kueleza jinsi chama hicho kilivyoafikia rangi yake, akisema kuwa hakukuwa na ukiukaji wowote wa sheria.
Don't want to hedge anyone on that. The color is ours officially. The color is ours officially, and we cannot fight it. I don't see where Martha is taking purple. Purple is known. Even when she wears walking on any market, she will always be being greeted. How is Atwoli? How is COTU? Huh? Try to wear purple. Huh? She will always be, she will be appear as our shop steward or our branch secretary in Kirinyaga and some other places. What I want to tell Kenyans, they must know that purple color is a worker's color in this country.
Hakuna mtu Kenya ako na purple, lilac, lilac ni ile lighter purple na white. Hizo zikiunganishwa tatu, we are unique, nobody else. Look at that building with purple, lilac and white. Tell me whether anybody else has that. These are our colors. Hakuna mtu anaweza own a single color together. That combination is unique to the People's Liberation Party.